Vijana wagumu kuishi nao kama vijana walevi, kwa sababu kijana mlevi automatically ni maraya, kwa sababu ulevi na umalaya ni mtu na mdogo wake, yaani ni mapasa. Huwezi kumkuta mtu mlevi sio malaya, kwa sababu ulevi ukilewa, wanawake wote unaona ni ma beautiful girl. Umewahi kuona mlevi kijana mdogo anatembea na mimama, mamama kabisa, ni wakubwa hata kuliko mama yake mwenyewe, lakini akilewa anatuona tusichana twa 2000, mama na meno mawili, mapengo, nasema mapengo, mapengo. Lakini ukilewa unakaona kasichana ka form 4 ka sekondari. Ndio maana mabinti, usikubali kuolewa na mwanaume mlevi. Yaani ukishaona ni mlevi, weka alama ya X, hafai kwa matumizi. Walevi mko hapa? Kama vijana walevi mko hapa, na kuomba usioe mpaka kufa, kwa sababu huyo utakayemuoa atateseka na wewe sana. Hakuna ndoa ya mlevi iliwahi kuwa na amani, haipo. Kwa hiyo kama umeamua kuwa mlevi, mimi nakushauri oa pombe ndo awe mke wako. Yaani wewe ni kunywa na kulala, kunywa na kulala, kwa sababu wewe hufai kwa matumizi. Hakuna watu hatari kama walevi, halafu wanavyonuka hivi. Kweli unaweza ukalala na mtu ananuka mpaka asubuhi? Unaweza ukalala naye kweli? Yaani hata tukikaa nao kwenye bajaji unaomba ufike haraka, alafu wana maneno hayana vituo, hayana koma, hayana nini, ni ba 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 ba, alafu anatoa miharufu, mnatoa kichwa nje, alafu huyo eti ndio bebi wa mtu, akapokelewe na mtu, alafu ambusu jamani, alafu alivyo wakorofi, nibusu, kiss me, nibusu. Unajiuliza, kuna mtu anaweza kabusu choo kweli? Maana li mdomo linanuka kama choo. Nilihubiri siku moja, walevi walinipiga wakasema, hivi wewe mchungaji tumekukosea nini? Unasema tunanuka, tunalala na wewe, mbona tunaolala nao hawalalamiki? Nikaambia wanalalamika hawana kwa kwenda, kwa sababu siku zote vijana walevi mwanzoni hakuonyeshi kama ni mlevi. Hata mkienda hoteli anaziangalia pombe,